Achia maisha yake, achia maisha yake, achia tumbo lake, achia uzao wake, achia uzao wake. Ni kwa nini Mungu azungumze na mimi kimafumbo mafumbo, kimifano mifano ambayo anajua mimi sielewi? Yesu alisema kwamba yule Roho Mtakatifu atakayekuja kwenu atakuja kwa nabii. Yesu alisema kwa nabii. Kuna vitu kwenye maisha ambavyo wachawi wanaposhindwa, solution itoke kwa mtu mwenye roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku yetu hii ya kwanza. Tunamshukuru Mungu mno. Wangapi walikuwepo kwenye kongamano la maombi la mwaka jana? Waliokuwa kwenye kongamano la mwaka jana kwenye maombi. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa Dar es Salaam. Ndio tumekuja kwenye semina yetu ya kwanza. Tunamshukuru Mungu mno. Basi niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Kama unaandika, andika kichwa cha habari kinachosema jifunze kuomba maombi ya kumuuliza Mungu. Jifunze kuomba maombi ya kumuuliza Mungu ili Mungu aweze kukutana na hitaji lako. Jifunze kumwomba Mungu. Jifunze kuomba maombi ya kumuuliza Mungu ili Mungu aweze kukutana na hitaji lako. Haleluya. Wangapi tayari wameshaandika? Jifunze, narudia, jifunze kuomba maombi ya kumuuliza Mungu ili Mungu aweze kukutana na hitaji lako. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 45 mstari ule wa 11, maandiko yanasema, Bwana Mtakatifu wa Israeli Na muumba wake asema hivi, niulize. Hebu sema niulize. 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 Anayesema hivyo ni Mungu Mtakatifu wa Israeli. Anasema niulize. Sema niagize. Mungu anasema umwagize. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachotaka kuzungumza kipo hapo kwenye Isaya, niulize. Kwa hiyo Mungu anataka tumuulize. Mungu anataka tumuulize. Mwanafunzi mzuri kama hajaelewa jambo darasani, anauliza. Anapokuwa anauliza, ndipo anapopata kujua kile kilicho sahihi. Sasa na unapouliza inategemeana unamuuliza nani. Ukiuliza sehemu nyingine ambayo sio sehemu sahihi, utapewa jawabu ambalo sio sahihi. Lakini ukimuuliza yule aliyekupa lile jambo ambalo hulielewi, ukimuuliza huyo pekee ndiye mwenye jawabu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si Wakristo wengi wana tabia ya kumuuliza Mungu jambo ambalo hawajaelewa au jambo ambalo wanaona halijakaa vizuri. Si Wakristo wengi, si wana maombi wengi. Sasa wengine wanaweza kusema kama Mungu alijua shetani atatutesa, kwa nini sasa Mungu anaendelea kumwachia shetani aendelee kutunyanyasa namna hiyo? Mwingine atasema kama Mungu anajua mimi sielewi, ni kwa nini Mungu azungumze na mimi kimafumbo mafumbo, kimifano mifano ambayo anajua mimi sielewi? Sasa Mungu anazungumza hapo kwenye Isaya, anasema kwamba niulizeni. Hujaelewa, muulize. Namshukuru Mungu sana, ninachokifundisha nimeona matokeo yake, ndio maana na Mungu akanipa hili somo nije nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na shida nyingine inayokuwepo ni watu kutokujua sauti ya Mungu. Na kwa sababu hawajui ile sauti ya Mungu, hawaulizi ni kwa nini hawajui. Mungu akiongea na mtu hajaelewa, huyu mtu hajaelewa, huyu ni Mungu. Wengine wanasema hivi, huyu ni Mungu au huyu ni shetani au ni mawazo yangu? Sasa kutaka kujua ni Mungu au sio Mungu, ni shetani au ni mawazo yangu, lazima ujue sauti ya Mungu. Na kama hujui, ni lazima ujifunze kumuuliza Mungu, kwa nini, mbona hapa sielewi elewi? Sasa watu wengi, Wakristo walio wengi wamepoteza vitu vingi sana kwa kutokumuuliza Mungu. Na wengine vitu vikisha kuja kutokea baadaye wanaanza kusema alafu niliota, leo ndo ninajua, kumbe nilivyokuwa naota, kumbe ndio hivyo.
Nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili somo ni somo ambalo limekaa kwa sura ya kimaombi, lakini ni somo pia ambalo limekaa kwa sura ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kiasi kwamba Mungu yule aliyesema kwamba njoo tusemezane, asema Bwana. Sasa maanake Mungu anayesema njoo tusemezane, maanake Mungu anataka uongee na yeye aongee. Mungu hawezi akasema njoo tusemezane wakati anajua akiongea mtamuelewa. Sasa kuna mahusiano ya urafiki kati yako na Mungu, kuongea na Mungu. Kama shetani alikutana na Ayubu, wakati yupo na Ayubu pale, Mungu anaongea na shetani, umemuona mtumishi wangu? Shetani alijua sauti ya Mungu, kwa nini usijue sauti ya Mungu? Sasa wengi wamepotelea hapo. Sasa labda kama Mungu atanipa neema nifundishe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuijua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi ya kumuuliza Mungu. Ukifungua kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 18, Nyakati wa Pili 18, kuna sehemu pale inazungumza kwa habari ya Yehoshafati mfalme wa Yerusalemu. Kipindi kile cha Agano la Kale, Mungu alikuwa anazungumza kupitia manabii. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote, ukiwa na shida yoyote, ukiwa na shida yoyote, taifa limeingia katika wakati mgumu, kuna mambo ambayo hayaeleweki, au wanataka kwenda kupigana vita, walikuwa wanaenda wanamtafuta nabii, wanaenda kwa nabii, wanasema tuulizie kwa Mungu, tuulizie kwa Mungu, kwenye hii vita twende au tusiende, tuulizie kwa Mungu. Na kipindi hicho Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi kupitia manabii, alikuwa anakuwepo kwa nabii. Na ndio maana ibada zile za zamani, kilichokuwa kinafanyika kwenye zile ibada za zamani ni kwamba palikuwa ni patakatifu pa patakatifu palipokuwa panafanyika kwa jinsi ya kidunia. Kwa hiyo kuhani mkuu ndiye aliyekuwa anaenda anapeleka kama ni sadaka, anazipeleka kwa Mungu yeye mwenyewe, na kule kwa anaruhusiwa kuingia kuhani mkuu tu. Mwingine ukiwa ukichungulia lile sanduku la agano ukiliona unakufa kwenye agano la kale. Basi mambo yakaenda hivyo kipindi cha agano la kale mpaka inapokuja kutokeza agano jipya, watu wanaenda kwa nabii, nabii anaongea nao habari zao, anaongea nao habari zao, habari za nchi, wanaenda kwa nabii, anaongea nao habari zao. Sasa kwenye Agano Jipya, Roho Mtakatifu alipomwagwa duniani siku ile ya Pentekoste, kila mtu akawa na uwezo wa kumpokea yule Roho Mtakatifu. Kila mtu anayemwamini Kristo anapokea Roho Mtakatifu, anakuja kwake. Na Yesu akawa anafafanua vizuri, anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawafundisha kweli yote. Yesu alizungumza mambo mengi sana, atawafundisha, atawapasha kwa habari ya mambo yajayo. Yesu hakusema kwamba yule Roho Mtakatifu atakayekuja kwenu Mambo yanayopasa kutenda kwa wakati huu. Hii ina maana kwamba Mungu ametupa nafasi ya kuisikia sauti yake kwa kila mwaminifu. Si kuishi maisha ya Mkristo kwa kutegemea kwamba hapa mpaka nikutane na nabii aniambie mambo yangu. Ni sawa, sikatai nabii kuwepo, awepo, maana Biblia inataka pia awepo naye aplay sehemu yake. Lakini ninachojaribu kuzungumza ni kuchukua nafasi yako kama Mungu ni baba yako. Baba yako akiongea, hata kama yupo kule nyuma, unajua kabisa huyo ndio sauti ya baba yako. Mama yako akiongea, hata kama yupo hapa umuone, akiongea unajua huyo mama. Ni kwa nini baba yako aliye mbinguni akiongea hujui? Ni kwa nini baba yako mbinguni akiongea usielewe? Sasa maandiko anasema niulize. Kama uelewe uniulize. Kama unaona mambo yanakuchanganya changanya niulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Amen. Sasa nataka nikazungumze juu ya faida za kumuuliza Mungu. Faida za kumuuliza Mungu. Faida za kumuuliza Mungu. Haleluya. Faida za kumuuliza Mungu. Faida ya kwanza. Faida ya kwanza. Leo tutasoma kirefu kabisa. Faida ya kwanza ya kumuuliza Mungu. Jawabu la wengine. Ni Mungu kufanya kuwa jawabu la wengine, au ni Mungu kufanya kuwa jawabu la kizazi chako. Ni Mungu kukufanya kuwa jawabu la kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nisome hii story, alafu Mungu anivuvie ile neema ya kufafanua ili kila anisikiaye naelewa. Kitabu cha Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili. Hata wangapi wamefika kwenye Biblia? Danieli sura ya pili. Nitasoma, unisikilize kwa makini sana. Sema kwa makini sana. Danieli sura ile ya pili. Maandiko yanasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto. Sema Nebukadneza aliota ndoto. Na roho yake ikafadhaika. Sema na roho yake ikafadhaika. Usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri, akawaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika. Sema roho yangu imefadhaika. Hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, "Ee mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake." Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limenitoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri. Sema ndoto na tafsiri. Ndoto na tafsiri yake.
Mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Basi kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi. Sema, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Sema, nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakisema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, mnataka kupata nafasi, mnataka kupata nafasi, kwa sababu nimeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka, lakini msiponijulisha.